I did not know that the number one critic of Dr. Fred Matiang'i can turn out to be his biggest supporter. Morara Kebaso, in one of his latest videos, ameexpress the support he's giving for Dr. Fred Matiang'i and announced officially kwamba ako interested kuvie kama member of parliament of Borabu constituency, being the constituency ambayo Fred Matiang'i anatoka. I want you to listen to this video before I say something.
Dr. Fred Matiang'i is not just a voter or a resident in Borabu constituency. He is the most popular leader from the region. Kwa hivyo, mimi nitaendelea kumconsult very closely to ensure that the development plan that we have for Borabu constituency enjoys political goodwill. Kwa hivyo mimi kama mbunge wake, I will ensure that I consult him very closely to ensure that that development plan is done, kwa sababu for almost 4 years watu wa Borabu wamekaa bila mbunge. Kumekuwa na mtu anaitwa Mr. Naomi, ana sneak into parliament mara moja kwa mwaka, akiwa na ka water bottle kenye amebeba pombe, watu wanafikiria ni maji. Anachukua pesa ya CDF 130 to 150 million, inawekwa kwa account, Mr. Naomi anapotea mwaka mzima, tena hautamuona. So for almost 4 years we have lagged behind. Wakulima walipata mbolea mbaya ikaharibu mahindi for several years now, mahindi haitoki vizuri pale Borabu. Ukiangalia mambo ya maziwa, creamery mingi, the cooler ambayo tulikuwa nayo Kineni is not functional. Angalia mambo ya wizi wa ng'ombe. Huyu Naomi ni kama kiti tulimpatia godoro akalalie. Sasa he is nowhere, ng'ombe hata inaweza ibwa mahali yeye amesimama. Kwa hivyo from now on, as the acting member of parliament wa Borabu, hizo shida zote, if you come from Borabu constituency, unitafute, mimi ndio mbunge wako. From today, I'm the one sorting out those problems. Sawa sawa? Tuendelee kusaidiana, tuone mahali tutafikisha hii kazi.
Now, the only thing I can tell you, maze, usiweke politics kwa roho kabisa.